Aliaga dunia mnamo siku ya juzi. Huu ni msafara uliotoka kuchukua mwili wake ukielekea nyumbani. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Toka tutamtoa nje.
Gari ya matangazo, endelea kusogea mbele sasa, tukutafutie nafasi hapo.
Naomba nafasi hii iwe wazi.
Tayari mwili wa Geoffrey Mwatonoka
Unawasili mahali hapa kabisa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkola, asante sana Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Silinde, asante sana katibu wa mkoa, asante katibu wa wilaya, asante. Itifaki imezingatiwa, tunatambua uwepo wenu.
Tunaomba tuwape pole sana kwa huu msiba ambao umetutingisha sisi wengine. Mwatonoka ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Kwa bahati mbaya hatukuwahi kusikia kwamba anaumwa. Kwa hiyo wakati mimi napewa na katibu taarifa hizi, nilipata mshtuko mkubwa sana. Sasa lakini tunachoweza kusema sisi, tuendelee kumwombea mwenzetu, lakini wote tulioko hapa ni lazima tuanze kumtafuta Mungu. Tuanze kumtafuta Mungu kwa sababu hakuna anayejua ni lini, wapi atatwaliwa.
Fiwa wakiongozwa na mama mjane, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote kama alivyowataja hapa, protocol itifaki imezingatiwa hapa wote kwa sababu ya kumsikiliza mwenzetu Mwatonoka. Sisi kama alivyosema katibu wa chama mkoa, Mwatonoka ni miongoni mwa vijana wetu waliokuwa na tunawategemea sana kwenye chama kwa kazi kubwa ambayo walikuwa wamejitolea kuifanya kuhakikisha kwamba chama chetu kitasimama. Lakini nikiona umati wa watu wote hivi, naamini kabisa mipaka ya chama alikuwa zaidi ya mipaka ya familia, kwa sababu kwa kweli watu wote hawa waliojaa hapa ni wale waliokuwa wanapata huduma kwa namna moja ama nyingine kutoka kwa Mwatonoka. Lakini kama tunavyoambiwa, muda sio rafiki sana. Watu wengi tumezoea kuona kwamba watu wanaokufa ni wale wanaougua kwa muda mrefu, ama watu wanaokufa ni wale ambao wana umri mkubwa sana. Lakini tukio la Mwatonoka linatuonyesha kwamba sisi wote wakati wote, umri wowote ukifika, tunatakiwa kuondoka, mradi Mwenyezi Mungu ameamua kufanya hivyo. Lakini wazo jingine linaweza likajitokeza hapa kwamba Mwatonoka pengine ameacha vijana wadogo, ameacha familia yake, nani atawalea? Nataka niwahakikishieni kwamba hakuna mtu akuziba nafasi hiyo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wapo watu hapa walikufa, walifiwa na wazazi katika umri mdogo kuliko pengine hata hawa ambao wameacha Bwana Mwatonoka, lakini leo ndio wenye mafanikio makubwa katika familia, katika jamii, wanaendelea kuishi. Kwa sisi sote wakati wote, mtu anayebeba uzito wa maisha yetu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na sisi ambaye tunajaribu kuoneana huruma. Niko hapa na kitu kidogo tutampa mama mjane 470,000, chama kiona kitoe kama rambirambi ili ziendelee angalau kuziba wageni wanaokuja kwa hizi siku hizi utapoendelea kulia.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Nisiwapotezee muda na wapita sana sana.
Ndugu zangu wana Tunduma, wana wilaya Momba, Chama cha Mapinduzi kimepatwa msiba, na kwetu sisi hili ni pengo kubwa sana. Kama walivyosema viongozi wa mkoa, Mwatonoka Geoffrey hakuwa tu mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, lakini ni kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Momba. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tunamjua ni miongoni mwa majasiri ambao walipeperusha bendera ya chama hata wakati wa mazingira magumu, kukifanya chama yeye awe ni sehemu ya kielelezo na kionekane. Hili halina mashaka kwa marehemu mpendwa ndugu yetu Geoffrey Mwatonoka.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa haya yote ambayo yametokea ni kwa ajili yake, na wote tunatakiwa tumshukuru sana Mungu. Lakini la pili, Niwashukuru watu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa Tunduma kwa kuonyesha upendo mkubwa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Bwana Geoffrey Mwatonoka katika safari yake hii ya mwisho. Mimi kama mkuu wa wilaya, lakini leo nikimwakilisha mkuu wa mkoa, anatoa salamu za pole sana sana kwa wananchi wa Tunduma na kwa ndugu na familia yote kwa namna ambavyo ilivyoguswa katika msiba huu. Msiba ni mkubwa na wote kwa namna ya kipekee tumeguswa kwa namna moja au na kwa chama chetu cha Mapinduzi na chenyewe niwape pole, mwenyekiti pole sana kwa namna ambavyo ndugu yetu alivyokuwa anajitolea kwenye chama chetu, lakini kwa namna ya pekee mpe pole familia, mke wa marehemu, niwaambie kwamba yeye alitoa na yeye amechukua.
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikawashukuru kwa ujumla ni kwa namna ambavyo mmekuja kumwaga rafiki yangu Geoffrey Mwatonoka. Ninawashukuru sana. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa Mwatonoka. Mwatonoka kwetu alikuwa wa faida sana. Ninatambua kabisa katika uhai wake Mwatonoka alikuwa baba. Watoto wamempoteza baba, mke amepoteza mume, familia imepoteza kaka, ndugu, na sisi marafiki tumempoteza rafiki na mshauri. Binafsi Mwatonoka alikuwa rafiki yangu, alikuwa mshauri wangu kwenye mambo mengi kabisa. Kwa hiyo leo nikasema sio vizuri nishindwe kuja kumwaga. Nilikuwa nipo kwenye kazi za kiserikali, nimeamua niahirishe ziara yangu ili nije nimwage Godfrey Mwatonoka.
Kwa kifupi sana, kulingana na muda wetu, nitoe shukrani kubwa sana kwa idara zote kutoka Mheshimiwa Mbunge, naibu waziri wetu kwa mchango wake, Mheshimiwa Mbunge Viti Maalum Shonza, Mheshimiwa Mbunge Condestus Chalwe, lakini na idara zingine na waheshimiwa madiwani. Tumekusanya shilingi 2,478,000.
Achia makofi na vigelegele kama una wivu kweli.
Zoezi hili limefanyika baada ya kupata tu taarifa za msiba wa ndugu yetu kipenzi Geoffrey Mwatonoka.
Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji David Shauritanga. Niko hapa hapa Tunduma. Kanisa ni Living Covenant Church. Tuko hapa CCM katikati. Basi kabla tujaingia kwenye mahubiri, niko na watumishi wa Mungu. Apostle Bilali atakuja hapa, tasalimia na taomba, na mimi taingia kuhubiri moja kwa moja. Karibu sana Bishop.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami napenda kuwapa pole kwa ajili ya msiba huu wa ndugu yetu Geoffrey Mwatonoka. Pendi niendelee sana, wacha niombe ili nimkaribishe mtumishi wa Bwana atuletee ujumbe ambao utakuwa ndio faraja tosha kabisa kwa ajili ya msiba huu. Funika macho yako kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, bado utaitwa kuwa Mungu. Na ndio maana Ayubu alipoletewa taarifa za kufiwa na watoto wake na ndugu zake, lakini bado alikushukuru Bwana, akasema jina la Bwana libarikiwe, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Wewe ni Mungu unayebarikiwa katika mambo yote. Sasa na wakati Bwana, ninamleta mtumishi wako anayekwenda kuzinena habari zako. Naomba neema yako iwe juu yako. Roho Mtakatifu, mpe wepesi, mpe neno litakalokwenda kugusa. Amen.
Daniel sura ile ya 7 mstari wa 25 peke yake.
Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwanza kabisa, hakuna binadamu yeyote aliyekuja duniani kwa matakwa yake binafsi. Binadamu yeyote ambaye amekuja kwenye dunia hii amekuja kwa mpango na makusudi maalum ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ujio wa mtu yeyote anayeishi chini ya jua na mpango wa Mungu ambao amekusudia kwa kila mmoja aliyemleta chini ya jua, kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna mwanzo wake na mwisho wake, tuliletewa mtawala, mtawala ambaye ni mfalme, yeye aliye juu ya falme zote, ili kwa yeye tupate ukombozi wa dhambi zetu, tusamehewe dhambi zetu, na tupate ukombozi na tupate uzima wa milele kupitia yeye mwenyewe.
Naomba msimame ili tuongozane kwa pamoja, kwa sababu kuna picha zinazochukuliwa hapa na
Nasi. Yes, asante.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana studio.
Yes.
Asante. Naomba taratibu sasa, MC namba 1 kutoka Lucky Tumishi Music Center.
Safi.
MC Stonka sasa Center.
Naam.
Tayari kwa ajili ya kwanza kumsindikiza ndugu yetu Geoffrey Mwatonoka ambaye aliaga dunia mnamo siku ya juzi.
Asante.
Akiwa amezima kama mshumaa. Yes.
Tayari mwili umeshafika sehemu husika na kuna mambo mengi sana ya kusema. Tumeshasema pale, tumetoka. Nitaomba ili tuweze kuendelea. Baba Mungu, tunakushukuru. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umedumu kuwa mwaminifu vizazi na hata vizazi, na hakuna jambo lolote ambalo wewe unalifanya likawa kinyume kabisa na makusudi na mipango ya wanadamu. Jambo lolote unalolifanya mbele zako ni jema siku zote. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tayari mwili umeshafika mahali pake. Tunaalika uwepo wako na nguvu ya neema yako Bwana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii. Geoffrey, kama ulivyoumbwa kwa mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kichwa wapi? Haya, pokeni. Mnaweka ukutani Alex. Wakani ukutani. Ukutani taratibu. Ukutani, ukutani Alex. Baneni huko, banieni ukutani. Bana ukutani nyie. Bana ukutani huko, bana ukutani. Wacha pole sasa. Mdogo mdogo. Bania huko huko. Huko taratibu taratibu.
Watafunika.
Watafunika.
Mbona inafunguka?
Watafunika. Watafunika.
Angalia miguu wewe.
Bado mheshimiwa Silinda anaiweka udongo. Mpokee mheshimiwa hapo.
Mheshimiwa na nyie. Mheshimiwa.
Naomba tuombe, tufunike macho tuombe. Naomba tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Wewe ni Mungu mkuu. Kila mtu ambaye ameondoka katika dunia hii, wewe umeahidi kwamba utamfufua siku ya mwisho. Asante Bwana kwa ajili ya tendo hili na kaburi hili tunaliweka mikononi mwako. Tunalika ulinzi na mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Geoffrey Aaron Mwatonoka alizaliwa mwaka 1984. Alikuwa mtoto wa sita kuzaliwa kwa mzee Mwakyoma. Alizaliwa katika mji wa Tunduma. Alisoma shule ya msingi Iyela Mbeya. Alihitimu elimu yake ya msingi mwaka 1998. Baada ya hapo alianza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Baadaye mwaka 2007 alichaguliwa kuwa katibu wa umoja wa vijana wa CCM tawi la Tunduma. Alidumu mpaka mwaka 2012. Alichaguliwa tena kuwa katibu wa tawi la CCM Tunduma mjini mwaka 2017. Aligombea kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Songwe. Kuugua kwake, marehemu alianza kuugua tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2020, ndipo alipogunduliwa kwamba ana tatizo la ugonjwa wa sukari, ambapo alitibiwa katika hospitali ya mkoa wa Songwe na Tunduma. Baadaye alipata ahueni. Tarehe 18 ya mwezi wa pili 2021 homa ilimrudia tena. Alikwenda hospitali ya mji wa Tunduma alipopatiwa matibabu mpaka mauti inamkuta tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Marehemu Mwatonoka ameacha mke na watoto watano. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo historia ya marehemu Geoffrey Aaron Mwatonoka. Haya ni maelezo ya kutoka ndani ya familia. Mtu yoyote usihoji Mwatonoka ameacha watoto watano, na Mungu awabariki sana. Tunashukuru, mubarikiwe na Bwana.
Baada ya hapo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa hapa, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Condester, mbunge wa jimbo la Momba. Matangazo itakuwa mbele. Gari ya matangazo itakuwa mbele. Asante sana.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.